Sasa anasema kuwa hali itarejea sawa katika uwanja wa JKIA katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Murkomen alizuru uwanja huo hii leo baada ya kusema kuwa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiyo ya kulaumiwa kwa aibu hiyo, semi zilizosisitizwa na naibu rais Rigathi Gachagua.
Akizungumza alipofungua rasmi kongamano la wahandisi kwenye kaunti ya Mombasa, Gachagua amedokeza kuwa serikali ya Uhuru Kenyatta huenda iliwaajiri wahandisi wasio na tajriba na kuzitia fedha mfukoni badala ya kuhusisha wahandisi waliokomaa kitaaluma.
JKIA was done at a massive cost, but today is a shame to this profession of engineers and architects. Public resources were expended. When you go there, you feel sorry. But engineers, QSs, and architects certified. And on the basis of that certification, payments were made. And that's why I agree with the CS. I think, Engineer Mwongera, we may want to look at the law where professionals are held accountable.
Kwa upande wake, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen amekiri uwepo wa wahandisi gushi ambao wameshindwa kuwajibikia miradi wanayotekeleza na hivyo kupendekeza kubuniwa kwa mfumo wa kuwasajili wahandisi wote pamoja na miradi fulani waliotekeleza ili kuiwezesha wizara kufuatilia na kuwachukulia hatua za kisheria panapo makosa.
Professional negligence, even though these engineers are doing a great job, the fear of having some few of them breaking the law, committing acts of professional negligence, has led, Your Excellency, to sometimes very poor bridges being built or infrastructure, that we need a register that registers all projects and the engineers who supervise the projects, the resident engineer, and the people who are undertaking, the contractors who are undertaking that work, so that we can track, Your Excellency, the people who are operating in our infrastructure and make sure that we hold them into account.
Na muda mchache baadaye, Murkomen ambaye ameonekana kujipata pabaya baada ya kulaumu serikali ya Rais Uhuru Kenyatta mwaka mmoja baada ya serikali ya Rais William Ruto kuingia madarakani, amefanya ziara katika uwanja wa JKIA ili kujionea uhalisia wa mambo. Murkomen sasa akisema kuwa mambo yatarekebishwa katika kipindi cha mwaka mmoja ujao. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta umekuwa ukigonga vichwa vya habari mara kwa mara baada ya picha zinazosambaa mitandaoni kuashiria kuvuja kwa paa zake, huku uwanja huo ukikosa namna mwafaka wakati stima zinapotea, hivyo kutatiza safari za wanaoingia ama kutoka na ndege uwanjani humo. Paul Munio, runinga ya TV47.